Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Wafahamu watu waliokuzunguka. Wakati mwingine wewe unaweza kuwa ni kuna watu wanaitwa the chosen one. Wewe ni mtu maalum katika sekta fulani, wewe ni mtu maarufu, wewe ni mtu tajiri, yani ni mtu ambaye unazungukwa na umati mkubwa wa watu. Kwa mfano labda wewe ni manager au wewe ni kiongozi wa shule, dada mkuu, kaka mkuu, rais wa chuo fulani, mtu yoyote ambaye ni mkubwa ambaye umechaguliwa na watu wengi. Ni vizuri kufahamu watu wanaokuzunguka kwa sababu huwezi kujua mtu mzuri ni nani kwako, mtu mbaya ni nani kwako. Sasa utatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Pengine wewe ni mwanamume tajiri, mwanamke tajiri, mtu ambaye ni mwenye nyota kubwa. Ukishaona watu wanakuzunguka zaidi ya 50 100, ujue wewe nyota yako ni kubwa. Una nyota ya uongozi, una nyota ya utajiri. Kwa hiyo utatakiwa uwe na pink salt, chumvi ya njano. Sasa bahati nzuri mimi nina chumvi ya mawe. Pink salt nafikiri nikienda Dar es Salaam nitazinunua, ziko kwenye maduka ya Wahindi. Kwa watu wa Dar es Salaam uwe na pink salt. Ukikosa kwenye maduka ya Wahindi yale ya dawa za asili, basi nenda maduka ya dawa za Kisuna. Kuna chumvi fulani huwa ni ya pink. Pink salt ni kubwa kubwa, ina punje kubwa kama hizi ya mawe, lakini yenyewe ina rangi ya pink kwa mbali. Zipo hata kwenye maduka makubwa ya vipodozi, zipo yale maduka ya jumla kama Kariakoo, maduka ya vipodozi, maduka ya Waislamu. Utatakiwa na binzari ya njano, turmeric powder, binzari ya njano ya unga kama hii, binzari ya njano ya unga. Utatakiwa uwe na maji ya asili. Shafundisha maji ya asili ni aina gani. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, maji ya asili ni ya mvua au ya kisima au ya baharini. Haya ni ya mvua nilionayo mimi. Sasa utatakiwa uwe na mshumaa. Utauwasha huu mshumaa, lakini utauwasha tu pale utakapoanza kufanya manuizi. Nimeshafundisha kutumia element 4. Jifunze sana kutumia na element ya moto. Moto utakaotumia hapa ni moto wa mshumaa. Kwa hiyo utachukua haya maji, kwa wewe ambaye una nyota ya uongozi, the chosen one, utachukua haya maji, weka kijiko cha chai hivi, jaza vizuri saizi hii kwenye haya maji, maji yetu haya. Utaweka na chumvi ya pink salt. Basi ukikosa kabisa pink salt, tumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni chumvi au chumvi ya baharini. Utaweka kiasi cha kijiko cha chai hivi, isiwe nyingi sana kwa sababu ina tabia ya kuwasha. Mimi wakati mwingine inaniwasha. Kwa weka ya kiasi, utaweka. Halafu utayaacha haya maji kwa masaa 5. Kwa hiyo maana unaweza ukaweka asubuhi ukienda kazini, jioni ukirudi utayakuta. Yaache wazi hivi. Utakapofika nyumbani muda jioni, oga. Au kama huo hupendi kuoga jioni, basi unaweza kanao hata uso ukajifuta. Halafu itakapofika muda wa kulala, utakapofika muda wako wa kulala, chukua haya maji, utakoroga vizuri, sababu utakuta tayari maji yameshabeba nguvu iliyoko ndani ya pink salt, chumvi ya njano na binzari ya manjano ya unga. Muda wa kulala ukifika, washa mshumaa wako. Ni vizuri zaidi kama unachelewa kulala, washa saa 6 usiku. Utamuomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni kiongozi na umenichagua wewe. Umeniandikia kwamba mimi ni mtu maarufu, mimi ni mtu tajiri, mimi ni kiongozi wa kampuni. Nakuomba Mwenyezi Mungu unionyeshe katika ndoto na maono, nani atakuwa kinyume changu, nani atakuwa kinyume cha uongozi wangu, nani atakuwa kinyume na maelekezo yangu. Halafu utachukua ya maji umekoroga vizuri, yanawe, nawa usoni, nawa usoni, nawa mara 7. Utachota mara ya kwanza utanawa, mara ya pili utanawa, huko naomba, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya maji ninafungua jicho la tatu, ninafungua mlango wangu wa ndoto na maono. Nawa haya maji, ukimaliza yaache yakaukie usoni. Ikiwezekana nawa na viganja hivi, nawa viganja vyako vyote na miguu, lakini zaidi ni uso. Uso tu, kikubwa ni uso. Halafu baada ya hapo nenda ukalale.
Usipoota siku ya kwanza, fanya siku ya pili, siku ya tatu. Ndani ya siku 7 utamuota mtu yoyote ambaye yuko kinyume chako au mtu ambaye anaweza kukusaliti ama kukuua. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia pink salt, chumvi ya pinki na maji ya asili pamoja na turmeric powder, binzari ya unga. Binzari ya unga iwe ni binzari pure. Pure. Hii nimesaga mwenyewe, nilianika makopa nikasaga, naona. Ama unaweza kaenda kwenye maduka ya Wahindi, wale huwa wana vitu ambavyo ni original kabisa, havichanganyi changanyi. Halafu wakati unasali kumbuka kuwasha mshumaa wako. Hii nilisahau. Utauwasha huu mshumaa utakapotaka kulala. Usali, uwasha huu mshumaa kama dakika 5 huku na nayo maji. Baada ya hapo utauacha huu mshumaa, uache uendelee kuwaka. Kama upendi mwanga wa mshumaa zima, lakini hakikisha unapofanya manuizi yako, hakikisha umewasha mshumaa. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kulike, share na kusubscribe ili chaneli yetu iendelee kwenda mbele. Utamuota mtu ambaye yuko kinyume chako ndani ya siku 7, utamuota kila kitu. Au anapanga njama mbaya, au anakusengenya, au anafanya chochote. Lakini pia huko nyuma niliwahi kufundisha remedy moja, na yenyewe ni nzuri sana. Hii nimeshaifanyia majaribio mara nyingi sana. Kabla ya kulala, nawa maji ya chumvi ya mawe, halafu lamba asali, asali ya nyuki wakali pamoja na mafuta ya mzeituni, kijiko kidogo cha chai. Ukizoea kulamba mara kwa mara utakuwa unaota mambo yajayo, lakini hii yenyewe inaonyesha mambo yajayo. Ila hii ya leo yenyewe inaonyesha nani yuko kinyume chako, mtu ambaye anaweza akahatarisha maisha yako. Basi unaweza ukanipata kwa nambari za simu za 0622 074 085, na ninatibu magonjwa sugu yote. Magonjwa sugu yote unachotakiwa kufanya ni kunipigia simu, na ninatuma kokote duniani. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi masaa ya East Africa mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu inakuwa busy sana, huwezi kunipata muda wote. Na utuma message, iwe message ya kawaida au WhatsApp, nitajibu. Kwa hiyo namba ambayo nitakuandikia hapo. Na watu ambao mko TikTok, kwenye akaunti yangu ya TikTok, akaunti ya kwanza ilipata matatizo kidogo, nitafungua zingine mbili, hii ya kwanza na nyingine nitaifungua muda sio mrefu. Na ukitaka video nyingi kwa watu wa TikTok, njoo akaunti yangu ya YouTube, search Tabibu Lois. Kuna video zaidi ya 400 na kitu huko, nimeelezea kwa upana na marefu kabisa. Utajifunza vitu vingi sana. Asante kwa kunitazama. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe, na Mungu akubariki sana. Bye.